Siendi. Kwa hiyo kachukua chakula nenda kapeshe mwenyewe jikoni.
Unasemaje?
Siendi.
Wewe nitakupasua sasa hivi. Sawa eh?
Kwa hiyo unanipanikia.
Natoka zamani, yeah, nimeshindwa. Natoka zamani, yeah, nimeshindwa. Nimeshindwa.
Unathubutu kuinua mkono wako na kunipiga?
Na nitakupiga mpaka useme basi. Nikuongeze? Nakuuliza nikuongeze?
Natoka zamani, yeah, nimeshindwa. Natoka zamani, yeah, nimeshindwa. Nimeshindwa.
Sasa hivi mume wangu.
Sawa vipi?
Safi.
Unaenda wapi? Sasa taratibu kwani uijui?
Nini tena mume wangu?
Ukishaona hii sahani hapa, taratibu uijui. Au unapenda tu nikuazike? Unapenda nikuazike?
Hapana.
Sasa sheria na taratibu unazijua. Ukishaona hii sahani hapa, nimekupa shilingi ngapi?
2000.
2000.
Mm.
Sasa chenchi umenipa?
Hapana.
Umenunua vitu vya shilingi ngapi?
Vya 2000.
Vya 2000.
Eh.
Twende kwenye sahani. Sheria unaijua. Ukinikuta nimekaa na sahani hivi, sheria unaijua.
Chumvi hapa 500.
Ehe. 500.
Hii tangawizi shilingi 200.
Hiyo ni 200 hiyo. Eh, inakuwa 700. Maana unakuta mwanamke amejenga kwao, wewe hujajenga. Ehe. Hizi pilipili nilizokuagiza, hii pilipili moja 50. Hii. Hii nayo 50, shilingi 100, inakuwa 800. Maana wanawake unajikuta mmejenga mijengo mikubwa. Nyanya hizo 1 2 3 4 5. Nyanya hizi najua kabisa, maana mimi mwenyewe mzoefu wa kununua. Toka na kaa nako ni mzoefu wa kununua. Hii nyanya 1 2 3 400. Hii najua tu pale wamekuongeza hii nyanya hii. Wamekuongeza. Hii watakuwa wamekuongezea wewe mwanamke nakufahamu. Hii wamekuongezea. Hapo ni 400. Inakuwa shilingi ngapi?
1300.
1300. Tuendelee mama. Hamna. 1300? Kama mwanamke anataka kuniibia wewe. Hii 500 jamani. Hii 600.
600.
Ehe, hii 200, 800.
Ndio.
Hizi nyanya ni 400. Inakuwa 1200. Unaona kama nataka kuniibia? Inakuwa 1200.
200.
Weka hiyo vitunguu. 100 100, 300. Naomba change. 1200 ukijumlisha hizo, naomba change. Au vimesha?
Vimeisha.
Naomba change. Hapo umetumia 1500. 1500. Naomba change. Nimekupa 2000.
Lakini hizi nyanya uliniuzia 500 mume wangu.
Kwa wife, unataka kunipiga. Si ndio? Unataka kunipiga. Mimi sina mahesabu. Mimi sina akili. Nimetoa 2000. Hivi vitu vya 2000 kweli jamani? Hata kama tukiuliza majirani kweli jamani, umeenda sokoni ununua vitu vya 2000 hivi. Hivi jamani, hivi. Hata kama tukihesabu hivi vitu vya 2000 kweli jamani? Eh? Wewe mwanamke hivi unajua mimi ninavyotafuta hela wewe? Eh? Naomba change yangu. Hapo umetumia 1500. Hizo pilipili mbili hizo. Hizo hapo lazima amekuuzia shilingi 100. 50 50.
500 nimeitumia.
Naomba change. Haikuwemo kwenye hesabu yangu mimi. Biti biti biti. Biti anakuita mara tatu. Change yangu.
Nimeshaitumia mume wangu. Yaishe, naomba yaishe, nitaitafuta basi.
Ukitoa hela change inatakiwa irudi. Kama hujaitumia inatakiwa kwa unaanza kunipiga ganji kidogo kidogo. Nyie ndo tunasikia kwenu mnajenga, alafu sisi huku tuna bite. Sasa ni hivi. Mimi sisumbuani. Sisumbuani? Nayo. Sheria unaijua. Naondoka. Nikirudi nikute chakula na 500 yangu nikute mezani.
Sawa.
Nimemaliza.
Sawa.
Kuja kuna nini?
Umesema?
Hapana mume wangu, nasema safari njema.
Ah, hebu niletee viatu vyangu kwanza.
Viatu na vyenyewe viko ndani. Chukua basi hivi vya kwangu.
Hivyo vya mke wangu hamna namna. Ninavyo tu hivyo hivyo. Bite.
Abe.
Nikirudi 500 yangu nikute. Umenunua vitu vya 1500. Nimekupa 2000. Chenchi naitaka.
Sawa.
Na nikute chakula kimeiva.
Sawa.
Kwa uzuri hujanizidi. Eh. Eh.
Ndio hapo.
Mbona nguo zangu zipo nje vipi?
Ni kwamba umepata tu bahati hata kuoga hayo maji.
Sasa nguo zangu mbona umeziweka chini?
Ndio nakujibu sasa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi nimechoka kuvumilia matukio yako. Naomba shika nguo zako ukavalie huko huko ambako umeshinda leo.
Mume wangu, mimi usinifanyie hivyo.
Wewe!
Mimi nilikuwa tu nimeenda kwa shoga yangu.
Naomba nisikize sawa? Kwa hiyo shoga yako sikuna chumba. Shika nguo zako.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Sitaki maelezo. Hebu shika nguo zako.
Mume wangu, mume wangu nisamehe.
Hebu shika. Shika!
Mume wangu naomba nisamehe.
Shika uchafu wako. Nitakupasua sasa hivi. Hebu shika. Hebu nitolee ujinga. Tokea hapa mimi. Hebu toka. Wewe.
Hivi wewe mwanamke, sehemu zote za kukaa umekosa ndio ukaona ukae hapa eti eh?
Kwa hiyo wewe ikiwa hapa upiti. Wewe kimbao mbao.
Hayo ndio majibu au?
Kimbao mbao kabisa hapa upiti.
Hivi
Au ndio bubu lako la kila siku?
unajua mwanamke unajisikia sana eti?
Najisikia kivipi yani?
Subiri wewe, subiri
Sione kwanza.
Subiri.
Nikutafute wewe hela au?
Subiri. Unijui mimi, nakwambia unijui.
Nione kwanza.
Si unataka shari?
Kuna kujiona kwa shemeji yako, kwa kaka yako.
Subiri, ulitaka nivae nini? Nivae suti yako au? Wewe unanitafuta. Hivi wewe mwanamke wewe, nimekwambiaje kuhusu hapo mlangoni?
Kwa hiyo unatakaje?
Kwa hiyo unataka shari eti?
Shari
Unataka shari? Shenzi mkubwa wewe.
hivi wewe wewe.
Nini? Nini? Nini?
Yaani wewe mwanamke wewe kila
Nini? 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 Nitakuua mimi. Nakwambia kwa hiyo.
wewe.
Hebu Nifanye nifanye nini? Nifanye chumvi yako.
Kwa mume wangu.
Mume wako kakaangu.
Kaka yako.
Tamaduni zetu mama, umenielewa?
Kama kaka yako tuishi naye.
Tamaduni zetu. Nitaishi naye. Sasa ndio kusemaje wewe malaya wewe?
Mimi ndo malaya kajipenda hivyo hivyo, nione kwanza.
Malaya kubwa wewe. Sasa bado nimekwambia bado. Hii ndio sera imeanza.
Kajipenda hivyo. Malaya ujue ndo anajua kitandani.
Kitanda nini kama mkubwa uliyeshindikana wewe?
Nione kwanza. Mimi ndo kahaba mwenyewe photocopy.
Yaani wewe mama yako mwenyewe atakuwa alipata mimba kwa bahati mbaya mzee.
Kaka yako kajipenda hivyo hivyo na umalaya wangu.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Ngoja kaka aje. Yaani wewe utatoka tu ndani labda sio mimi.
Siwezi kutoka, utatoka wewe.
Nakwambia labda sio mimi.
Utatoka wewe kwa kiuno gani?
Kiuno hiki nitakutoa humu ndani.
Kwa kiuno. Kwa kiuno gani wewe? Kwa kiuno gani? Kwa kiuno gani wewe? Kwa kiuno.
Wefao. Sasa rafiki yangu, lile jambo nilifanya kama ulivyonielekeza, lakini sijapata mafanikio yoyote. Ndio hivyo ninavyokuambia.
Sasa tufanyaje? Au mimi nawaza
Mm.
tupate mkaka mwingine umpe zawadi ya simu ama unasemaje?
Hiyo nayo plani nzuri.
Utafuta muda wakati unapoelewa kabisa huu muda shemeji atakuwa ndo anakuja, afu unamuita tunampa zawadi ya simu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Tujaribu hivyo shoga yangu.
Aya, nakuamini rafiki yangu, na ndio maana kila wakati nitaka nikupate ushauri kutoka kwako.
Sana, ndio nilikuahidi kabisa kama nitakusaidia shoga yangu, hata usijali.
Aya, aya.
Kaka. Jamani kaka yangu. Nimekuita samani na kusumbua. Sasa kaka, mbona leo umewahi sana? Ndio naenda kazini?
Ah, ndio nawahi kwa sababu kuna gari za watu zilifika pale jana tukuzikamilisha. Kwa hiyo labda niambie kuna shida gani, maana inabidi niwahi.
Sasa kaka, mimi nina maongezi kidogo na wewe kuhusu hilo tufe lako lililo ndani. Yaani namaanisha huyo mwanamke wako. Kaka, unajua anakera. Anakula humo ndani, yani anakula, anajaza tu choo. Kaka, kwa nini usimfukuze? Kwanza ana mimba, mimba yenyewe sio yako. Kiukweli mimi nimechoka kakaangu. Mimi naona tumfukuze.
Sawa dada, nimekusikia na nimekuelewa unazungumzia nini. Nadhani kuna kitu ambacho ulikuwa hujui. Sawa? Chanzo cha matatizo yote ni mimi. Namaanisha hivi, hapa nilipo mimi, yani mara ya kwanza, sio hapa nilipo, mara ya kwanza nilikuwa ni mgonjwa, sina uwezo wa kumfanya akashika ujauzito.
Ha, kaka.
Ila nachoshukuru Mungu kwa sasa hivi nipo vizuri, kwa sababu nilipewa dawa nikazitumia. Hapa kilichobaki tu kwenda kuhakiki hospitali, afu mambo mengine yatafuata.
Sasa kaka, wewe ndio ulikuwa una uwezo. Kwa nini hukutuambia si kama familia? Jamani.
Dada, kitu ambacho yani kitu usichokijua, yani ukifika kwenye familia unabidi utulie kwanza, uangalie nini inaenda, so unaenda unakurupuka tu.
Kaka, kwenye mambo ya msingi kama haya, hebu niambie, uone kama unanifedhesha, unatuaibisha. Ni kitendo cha kutuambia tu. Sawa basi kaka, sawa, mimi nimesikia. Wewe ndio mwenye matatizo, kikubwa umepima uko sawa. Basi fanya hivi, kwa sababu umepima na uko sawa, basi uje tuongee na huyu mwanamke wako, tumtoe hiyo mimba afu tuweke ya kwetu, ili mradi kutoa hii aibu kaka, ni fedhea hii.
Sawa dada, nimekuelewa. Nadhani hilo swala tutakuja kuongea baadaye nikirudi, tujaribu kumshawishi afanye hicho kitendo. Sawa?
Sawa kaka, uwai basi, maana hii ni mambo ya aibu, tunatia aibu kakaangu.
Ah, sawa, baadaye.
Sawa, na mimi nipo nafagia fagia.
Haya.
Eti baby, mbona kama una hofu sana?
Hapana, nipo sawa.
Hmm?
Nipo sawa.
Are you okay? Hauko sawa?
Kama kuna jambo lolote linakutatiza, nipo kwa ajili yako. Niambie.
Hapana, nipo sawa.
Mimi nakujua.
Lakini nawaza
Ya.
hivi tukiongea yote, lakini nahisi kuna mtu anatoa siri za humu ndani. Hivi atakuwa nani?
Anatoa siri zetu. Yaani unataka kusema kwamba mambo yote tunayoongeaga humu ndani kuna mtu anayajua?
Ndiyo.
Hapana. Wewe umejuaje?
Mimi najua, ndio maana nimeamua kuongea hivyo kwamba kuna mtu maneno ambayo tunaongea humu ndani lakini yanatoka nje.
Sawa. Sasa kama hayo mambo tayari yameshaanza kujitokeza, ni jukumu la mimi na wewe. Jambo moja la kufanya, inatakiwa tuongeze umakini sana. La sivyo tutakuja kuumbuka sana.
Sawa.
Yeah.
Haina shida.
Umenielewa eh? Ila sasa ninachokuomba, mimi napenda uwe na furaha.
Haina shida, mimi nitakuwa na furaha.
Kama hivi tunashirikishana jambo lolote unaloliwaza.
Sawa.
Nipo kwa ajili yako, sawa eh?
Sawa.
Yaani ama kweli simu ni nzuri kwa kweli.
Hayo yote ni majukumu yangu, hata usijali, umeelewa? Wewe ni mzuri, huwezi kutumia simu ambazo hazieleweki, sawa?
Nimefurahi sana kwa kweli.
Hata usijali. Ndio wewe ni hapa.
Wife. Hiyo simu ya nani?
Na sitambui malipo ya wema ni ubaya, ona na sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya, mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.